Yes, mtazamaji wa ZTV, bado tunaendelea kukupatia update mbalimbali za kimichezo, na ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi nakusihi tu kusubscribe sasa ZTV kwa ajili ya kupata habari zaidi za michezo, lakini pia habari za entertainment. Na shabiki wa Young Africans Yanga KEVOO ameelezea namna ambavyo kiwango cha kocha Pedro kilivyokuwa kinaimarika siku hadi siku, na siku ya leo akiwa amempa maua yake kocha Pedro, na yeye alikuwa ni shabiki kindakindaki wa kocha Romain Folz na kutaka kwamba aende akachukuliwe leseni zake za ukocha na kupewa kocha Pedro. Huyo pa shabiki wa Young Africans KEVOO akielezea namna ambavyo kiwango cha Pedro, lakini pia akielezea wapinzani wake Simba Sports Club siku ya Jumapili watakuwa na mchezo wao nao wa kimataifa wa CAF Champions League, lakini pia watakuwa na mkutano mida ya saa 2 kamili za asubuhi, mkutano wa wanachama kwa upande wa klabu hiyo ya Simba, na akielezea kwamba siku hiyo hakutakuwa na mchezo bali kutakuwa na marumbano katika klabu hiyo ya Simba, na anasubiri kuona wajumbe wakipigana katika mkutano huo. Yote hayo ameyasema KEVOO. Endelea tu kufuatilia hii ZTV kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kimichezo. KEVOO huyu hapa, tumsikilize sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Umemuona kocha? Yaani mimi leo najiuliza maswali alafu najijibu. Yaani nyie kazi yenu kuweka.
Nataka kuuliza
Umemuona kocha?
Pedro Gonçalves.
Kwa kiwango naongea hii mbele ya maiki zenu. Kwa kiwango cha Pedro Gonçalves anachoendelea kukionyesha, hakuna chochote cha kutetea.
Lakini wewe ni team Romain Folz.
Ndo nakwambiaje?
Ah, wewe ni team Folz.
Mimi sijawahi kuwa na timu. Mimi kocha yote anakuja kufundisha Yanga ni kocha ambaye namkubali na nampenda. Na anavyoendelea kuonyesha huyu kocha Pedro Gonçalves inazidi kuthibitisha twendeni tukampokonye CV na leseni zake za ukocha Romain Folz kwa kiwango anachoendelea kukifundisha, kwa sababu Yanga haijabadilisha mchezaji hata mmoja. Wachezaji hao hao alikuwa nao Romain Folz, wachezaji hao hao ndio yuko nao Pedro Gonçalves. Kwa anavyoendelea kuyafanya Pedro Gonçalves kwenye kikosi cha Yanga, hatuna budi kwenda kumpokonya. Msikae kimya, waandishi wa habari, pazeni sauti, Romain Folz apokonywe leseni ya ukocha.
Au Pedro tumuite meneja.
Sayansi ya mpira wa miguu.
Tumuite meneja?
We, usiharibulie timu. Huyu sio meneja, huyu sio meneja, huyu sio coordinator, huyu ni kocha wa mpira wa miguu.
Tumpe meneja.
Tunapowaambia kocha wetu ni sayansi ya mpira wa miguu, muelewe. Kwenye science kuna kitu kinaitwa catalyst. Unajua what is catalyst? Unajua maana ya catalyst?
Alter in alter rate of chemical reaction.
Ehe, kazi ya catalyst ni ku speed up chemical reaction au ku reduce chemical reaction. Ni kama una test oxygen alafu umeikosa hydrogen peroxide. Sasa leo tulikuwa tuna test oxygen alafu Diarra alikuwa ndo hydrogen peroxide.
Kwa ile ni hydrogen peroxide. Hatari.
Alafu sasa pale katikati kuna mtu anaitwa Duke Abuya, yeye alikuwa anafanya kazi.
Umesahau Oga, umesahau Oga.
Ndio hiyo ya tatu utajua wewe. Yeye unajua tulikuwa tunamtumia leo kama unajua H2O. Yeye tulikuwa tunamtumia kama maji, ukienda kulia yupo, kushoto yupo. Umemwona Israel Patrick Mwenda? Hiyo nakupa sayansi ya mpira wa miguu. Israel Patrick Mwenda ni kama unataka kutest potassium kwenye potassium chloride. Chloride itaweza kuungua kabla ya potassium. Kwa hiyo leo ule upande wa Israel Mwenda tulianza kuiunguza chloride, alafu ikabaki potassium. Hiyo ndo sayansi ya mpira wa miguu.
Zenu Jumapili.
Hao hatujui Jumapili na mambo mengi. Kitu pekee ninachokisubiri kwa watani siku ya Jumapili sio mechi. Nasubiri nione wajumbe wa mkutano mkuu wamepigana.